Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa ba'd. Kazi nilopewa ni ngumu kwa sababu watu wenyewe wachache na hela zinahitajika nyingi. Lakini insha Allah, ili tusichukue muda mrefu, mchana wakati harambee hii inaendelea, kuna mtu alitajwa kule kachangia shilingi 500,000. Wakati ule ilikuwa inatakiwa itafutwe 500,000, alafu kuna mmoja akasema na yeye atatoa 500,000. Yule mmoja ni mimi. Na saizi tena mnanipa tena hizi mic. Yote ni kupendelewa kheri tu. Tunatafuta bati 100 na ngapi? Bati 107. Sijui saizi mnatoa shilingi ngapi? Sababu mchana ni nyenye mlochangishwa na saizi ni nyenye tu. Na hamkwenda kufanya biashara yoyote ili mlete. Mpaka naona haya. Lakini mtoeni mlizokuwa nazo na mimi nitaongeza tena. Kama mchana mlitoa 500,000 na mimi nikatoa 500,000, tuna 1,000,000. Lakini wakati nimekaa hapa nilikuwa najaribu kutuma kwenye mtandao kulipa lile deni. Yaani kabla sijapewa hizi mic nilikuwa naangalia mtandao. Mudiru katuanzia na 10,000. Haya. Mmoja angekuwa anazishika hizi. Tabia ni kwamba mkitoa hizo mtakazotoa mimi nitazilipa zote. Ndo tabia. Ile namba ni ngapi? Naona mtandao umekubali. Au tutachanganya zote? Tutachanganya zote. Ile 500,000 iko na hizi mtakazotoa tutachanganya zote, tutatuma mara moja zote ili tusikatwe mara mbili mara tatu. Na nitatuma na ya kutolea. Inshallah. Haya yote ni kwa sababu ya kupendelea kheri na pia ni kuheshimisha mashekhe zetu. Mashekhe wanakuja na vitabu, mashekhe wanakuja na mawaidha, mashekhe hawana pesa. Sasa sisi tulojaliwa kidogo basi tuzitumie kwenye njia ya kheri.
Bukubuku kanda panga.
Na kikubwa ndugu zanguni, hizi pesa zinazochangishwa msitumie, tumieni kwenye ukweli, kwa sababu hao Waislamu mnaowachangisha wanaona. Yaani leo tumechangisha bati zikawa zimepatikana, kesho tukirudi tukakuta zile bati hazijanunuliwa. Ndio maana Waislamu hawatoi. Waislamu hawana shida ya hela, hela wanayo. Shida ni sisi tunaopewa. Sisi tunaopewa ndo wenye shida sisi. Tujitahidi. Naona ni kama 100,000 tu hii. Sasa hii bahati hamwezi kupata. Yaani mimi kuja Kiteto leo ni bahati. Swala la Nabi. Na kama mnataka kuamini ni bahati, toeni 2,000,000 niwape 2. Toeni 4 niwape 4. Toeni 10 niwape 10. Wallahi naweza. Na hichi kiapo pia mkiamini. Yaani wallahi wabillahi watallahi, viapo vyote vitatu naweza. Nyie wote hamshindani na mimi. Kama mnaweza toeni. Mmoja akasema anataka kushindana. Akasema laki, nikamwambia laki. Yeye anaahidi lakini saa hiyo. Akasema laki, mimi nahesabu. Laki na mimi nahesabu. Alipofika 700,000 akaishiwa.
Swala la Nabi. Yote tunapendeleana katika mambo ya kheri. Inshallah tuwasaidie watu waweze kupata bati, kwa sababu hiyo madrasa itakuwa ni katika sadaka jaria. Na msione haya kutoa. Mnapoona haya kutoa ndipo Mungu anawanyima. Na pia usijikalifishe kutoa ambacho huwezi kufikia. Yaani wewe ukatoa 20,000,
Hii mudiri kaongeza.
mashaallah. Ukijikalifisha kutoa alafu kesho ukashindwa kunywa chai, utaniombea mimi madhambi. Mimi sitaki hicho kitu. Toa ulichozidiwa, kilichozidi kwenye chakula chako. Toa kilichozidi katika mabaki ya riziki yako. Yaani asubuhi kesho una sukari ya familia, alafu ukawa umeitoa saa hizi, alafu asubuhi watoto wakaenda shule hawajanywa chai, wewe una madhambi. Japo yaweza ikawa ukatoa na Mungu akakupa. Sasa hizi Mungu anakupa wapi? Swali lingine tena hilo gumu sana. Sisi tunaweza kupata. Yaani mimi naweza kukaa hapa ukaona muamala umesoma. Na sio mara moja. Wale watoto wa Alhaji Lutu wakawa wanajadiliana na baba yao. Anambia baba, we paka ukusanye zile baura trans ndo ushindane na huyu Njuki, hauwezi. Huyu anapewa hela na malaika, mimi sipewi hela na malaika bana. Watu wamefikia kusema hivyo, yule anapewa hela na malaika sasa hivi kwa sababu huwezi kushindana naye. Hapana, bado sijafikia. Nikifikia sasa nitakuwa sichangishi. Nauliza bati ngapi? 100 tunalipa. Na inshallah iko karibu. Yaani ikifikia daraja hiyo tutakuwa tunauliza bati ngapi? Tunakuwa tunaleta tu. Hatuhitaji tena michango yenu. Shilingi ngapi bwana?
Hii ni 170,000.
Unaona ajabu hiyo. Hii bahati mmekosa. Fikisheni hata 500,000 tena ili nitoe milioni. Kwa sababu si nyewe mtakuwa mmetoa milioni na mimi nimetoa milioni. Si milioni 2 bati zimeisha. Lakini watu wote 70,000. Haya imefika 200,000 sasa. Heshima ya makao makuu, kaka yetu Mwenda tunashirikiana naye vizuri sana pale makao makuu, na pia tumelelewa pale BAKWATA chini ya Samaha Mufti. Lakini pia ni katika watu tunaoshirikiana nao vizuri sana, kaka Mwenda na ndugu yetu Nuhu Jabiri Mruma, lakini pia na Samaha Mufti. Katika watu tunaoshirikiana nao vizuri ni mimi, ndio kijana wao. Hata juzi tumeenda kule Madina, Samaha Mufti, zile mewani zote mnazoziona navaa ni mimi nimemnunulia kama milioni 6 7. Hatuwezi kumpa Mufti mewani ya bei rahisi.
Sallu ala nabi.
Tunatafuta thawabu tu. Sawa jamani. Lakini pia kingine, pale makao makuu shughuli zikifanyika mimi napeleka, hata waniombi napeleka makao makuu BAKWATA, napeleka mimi kwa sababu ni mahali nilipolelewa. Na sasa tunakwenda maulidi ya kitaifa, tutapeleka mchele wa kutosha kwa sababu inafanyika kule Korogwe. Ngapi bana?
Kuna 200.
200,000. Kwa hiyo inadaiwa 700,000. Inshallah itoshe, na tutaangalia hizo zilizobaki katika muda mwingine. Lakini nikiwa nasimama kama mkurugenzi wa taasisi ya hija inaitwa Manasik Haji wal Umra, ikiwa inajishughulisha na masala ya safari za hija kutoka katika nchi ya Tanzania kwenda Saudi Arabia. Taasisi za hija ziko nyingi. Mwaka huu zilizopitishwa ni 18. Miongoni mwa 18 kuna BAKWATA, kuna iTravel, kunaye pia Haji Trust, kunaye Manasiki, taasisi za hija. Hizi taasisi ni vyombo vya kuwasafirisha watu kuwapeleka mji mtukufu wa Makka na kuwapeleka mji mtukufu wa Madina na kuwarejesha. Hii manasiki ni ya kwangu mimi. Mimi ndo mwenye manasiki. Mkiona kwenye mitandao, mkiona kwenye misikiti imebandikwa, basi ile manasiki ni ya kwangu mimi, ndo mkurugenzi na ndo shekhe na ndo mwongozaji na ndo kila kitu. Japo tunashirikiana na wengi na wengi, na tuko pia katika maombi kuwaomba mashekhe wakubwa waweze kujumuika na sisi ili kuweza kuwasaidia mahujaji. Mwaka huu tuna hisa ya watu 80, na katika hisa hizo nafasi zimesha waiwa waiwa, zimebaki chache. Waliojiandaa kwenda haji wajiandikishe BAKWATA, wajiandikishe Manasiki, wajiandikishe iTravel, wajiandikishe taasisi yoyote waweze kwenda haji. Sisimami hapa kwa kupiga debe kwa taasisi yangu, la, napiga debe watu waende hija. Ndo ajabu sasa kuona kwamba huyu ana taasisi yake lakini haisemei yake, mimi naisemea hija. Kwa sababu ukienda na Manasiki umehiji, ukienda na BAKWATA umehiji. Sisi tunachokitaka wewe ukahiji. Lakini sasa ndo uchunguze huduma zinazopatikana ndani mwa hizo taasisi. Hicho kitu kingine sasa. Yaani katika hizo taasisi kunaye mtu atakusafirisha na treni kutoka Maka kwenda Madina kwa masafa mafupi, kwa masafa ya kilomita 440 kwa masaa 2 na dakika 35. Lakini kuna mtu atakusafirisha na basi kwa masaa 10. Taasisi hizo hizo tu. Lakini kuna mtu atakuweka kilomita 1 kutoka msikiti wa Maka mpaka hoteli yako ilipo, na kuna mtu atakuweka mita 600, mita 500, mita 400. Kisha atakuweka kwenye hoteli ya nyota 4 ama ya nyota 3 ama ya nyota 2. Tofauti ya hizi hoteli yaweza ikawa chumba kimoja mkakaa watu 8, mnaweza mkakaa 4, mnaweza mkakaa 3. Haya yote yanapatikana ofisi ya hiyo hija, ya hiyo taasisi unayotaka kwenda naye hija. Hapa hauwezi kusema, hairuhusiwi. Wewe ukishakuwa na nia ya kwenda haji, tembelea taasisi 2 3 ili uweze kujiridhisha, uweze kusafiri na taasisi utakayekuwa umeridhika nayo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu ajalie hadhara hii iwe ni hadhara ya kukubaliwa matendo yetu. Ili nikae kwa heshima ya mudir, nikiwa pia ni miongoni mwa vijana wake, vipenzi vyake, marafiki zake. Tumwombe sana Mwenyezi Mungu ampe afya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu ili aweze kuinufaisha Shamsu Maarif. Lakini pia kikubwa ni katika watu wenye kujitahidi katika ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni wenye kunufaika na ilmu yake. Mara nyingi kuweni ni wenye kufuatilia hivi vyombo vya habari, hizi YouTube, hizi TV zote za online, darsa zote za shekhe zinawekwa kule. Ikiwa basi una nafasi, kaa fuatilia. Kwa mfano ushia unavyoenea, shekhe anazungumza sana ushia, na mimi niko karibu sana kufuatilia katika masala ya ushia. Ushia umekuja kutuharibia watoto wetu, umekuja kuharibu Uislamu, umekuja kuharibu jamii ya dini. Ushia umekuja kuharibu kila kitu. Fuatilia sana darsa za shekhe, utaona faida kubwa sana. Kama kuna darsa nzuri aliyoizungumza ya wale waliokuwa wanaruhusu wake zao waingiliwe kinyume ya maumbile. Darsa hiyo shekhe kaizungumza kwa upana sana, na mimi nimeifuatilia kwa mara mbili tatu naisikiliza, ili watu waweze kupata elimu ya juu kabisa. Wale wamefikia mpaka mahali kuona maswahaba ni watu waliolaaniwa. Sisi katika khutba ya Ijumaa wakianza kutajwa maswahaba tunasema radhiyallahu anhu. Wenyewe Wanachukua mbuzi, anamfunga boksi ama kibao katika shingo, anamwandika Abubakar Siddiq, alafu anamchapa yule mbuzi. Akikaribia kufa ndio anachinjwa yule mbuzi, na ile nyama ndio tunaletewa sisi kula. Angalia walipofikia, wamefika mpaka mahali kutukana wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni watu wanaokuja huku kutudanganya, watatuchimbia kisima. Kwani walikuwa hunywi maji bana? Watakulipa kila swala shilingi 1000, kwani huna 1000? Tumeona kule Galapo ukiswali swala tano anakupa 5000. Na kulaghai na swala ya kwako, yani anakudanganya kwa 5000. Alafu sisi mbona tulikuwa maskini tangu zamani na sasa bado ni maskini? Kwa nini waje watulaghai na umaskini wetu? Haya, kuna mahali kule wamepeleka magodoro, madrasa ilikuwa haina magodoro. Sasa kama wewe unaona dini ni kupewa godoro, si wazee wamelala kwenye ngozi? Kwa nini wewe upotezewe dini ya njia iliyokuwa sahihi kupelekwa katika njia ambayo siyo sahihi? Yahitaji sana kuwasikiliza sana mashehe na yahitaji sana kutokudanganywa na haya wanayotuletea. Nimeona pia kitu cha ajabu katika yote ni kutudanganya na hii dunia. Dunia si lolote, si chochote. Wakati mimi nasoma ilikuwa tunapika dagaa, ndo ada ya wanafunzi wote na ndio chakula cha wanafunzi wote waliosoma dini, lakini pia ni chakula kizuri sana kwa vijana wenye kusoma dini. Lakini wakati huo tunaficha vile vichwa vya dagaa. Siku tukiishiwa zile nyama za dagaa tunakaanga vile vichwa. Yani leo ukiniona naendesha gari ya milioni 100 na usishangae, yani usizani kwamba shekhe hajapita kule. Lakini kuna kipindi tunaletewa viazi hivi, viazi hivi tunaletewa kutoka Haubi, kutoka Masawi, tunaletewa kule Arusha. Kuna siku hauna mafuta taa ya kuchemsha vile viazi. Wakati unaenda madrasa asubuhi unatafuna vile vile na unakwenda madrasa. Lakini unawahi katika njia zile za Arusha, mitaa mingi wamepanda miparachichi. Kwa hiyo unawahi asubuhi kabla wanafunzi wengine hawajapita, mnaokota yale maparachichi ili myavundike, mje mpate mboga kwa siku mbili tatu zinazokuja. Watu wamesoma hivyo. Kwa hiyo leo sio kaona kwamba watu wamefikia daraja fulani, huko ulipo wewe hawajapita. Lakini kuna kipindi tumeenda kusoma Mombasa, tunapakua mafriji na mafriza kwenye makontena bandarini, ndo tunapata ada ya kulipa kule Mahdi Kisauni, kule Swalihina. Leo natuona kwamba tumefika huku, kwamba hatujapita huko, tumepita na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini pia kitu kikubwa, tumekusanya zile sulfate hizi mifuko wanaekalia watu, unasubiri kibarua ukikusanya kwa mafundi ama kwenye magorofa yanayojengwa, ili upate kukusanya ukauze, ili uweze kupata ya kulipa ada. Kwa hiyo ni maisha magumu ya dini, si yameanza kwenu, hata kwetu pia yamepita. Nimetoa hivi visa ili muone uhalisia wa dini. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa dhamana yake kwa wepesi, lazima akupe kwa uzito. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Assalamu alaykum wal afwa minkum. Katibu wangu wa BAKWATA mkoa wa Manyara yuko pale, na pia salamu za shekhe wa mkoa na wengine wote inshallah. Lakini tunaye kaka yetu ustadhi mwenzetu Muhammad Kusoma kutoka kule Nakuru, na juzi tulikuwa naye kwenye msiba mzito wa Alimul Alama As-Said Abdul Qadir Al-Ahdali kule Lamu, na alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kutoa matangazo wa safari yote ile ya kwenda kumzika mwanachuoni yule. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.